King David hapa alikuwa anawaimba maadui zake, anakwambia, "I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock, my fortress and my deliverer. My God is my rock in whom I take refuge. He is my shield, the horn of my salvation, my stronghold. I call to the Lord who is worth to praise. I am saved from my enemies." Ndio maana ni muhimu kujua jina la Mungu. Wewe utamhitaji Mungu mjui. Utahitaji kitu ambacho ukijui. Yahweh Hashem Yahushai anakwambia, "The cord of death entangled me, the torrent of destruction overwhelmed me, the cord of grave coiled around me." Sema hii ni hatari. "The snare of death confronted me. In my distress I called the Lord." Ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai. "I cried to my God for help from his temple, from the third heaven, from the third heaven in the fourth dimension. He heard my voice, my cry came before him into his ear. The earth trembled and quaked, the foundation of the mountain shook. They trembled because he was angry." Unaona, anakwambia smoke rose from his nostril. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the chariot. Unaona? King David alikuwa akipigana na chariot ilikuwa pale kumsaidia sometimes. Ndio maana unaenda kwa mfano kama Esau ukimkuta anaenda kwenye mapango ya Egypt, anakuta UFO zimechorwa huko miaka ya zamani, anakwambia unaona mahali yani walitutembelea. Hapana. Wakati Mfalme Daudi anapigana walikuwa nao, kwani walikuwa hawaoni? Walikuwa wanaona chariot ile pale, wanaenda wanachora. Wakati tunatoka Egypt tulitoka na chariot pale, ilikuwa inatutangulia ile inaitwa nguzo ya wingu. Nguzo ya wingu sijui mchana na nguzo ya moto usiku. Kwa hiyo wa mataifa wakachora. Hata ukienda kwenye poem, kipindi kabla sijaja kwenye truth nilikuwa nafuatiliaga mambo mengi, nilikuwa nasomaga vitu vingi. Kuna poem ya Kihindi, Wahindi wameimba about wazungu wanaita alien. Kwa nini Wahindi wameimba? Wameimba kwa sababu the presence of the Lord ilikuwa wakati tupo kwenye the Holy Land, kilikuwa sio kitu kipya. Unaona? Ni vitu ambavyo vilikuwa vilikuwepo, ambao Esau sasa hivi inaita UFO sighting. Ndio maana watu wameandika kwenye poem, watu wamechora kwenye mapango. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba kuna mahali walikuja wakatutembelea hapa. Hapana. Unaona? Hapa hapa Mfalme Daudi anakuambia, kwani hii ilikuwa ni nini? Ngoja nisome tena. Ngoja nisome tena hapa. Anakuambia the earth trembled and quaked, the foundation of the mountain shook. Ni nini kinaweza kutetemesha hiyo? Unaona? Anaendelea kuambia they trembled because he was angry. Eh? Unaona? Smoke rose from his nostrils. Hiyo inaenda kwenye the laser beam. Unaona? Consuming fire came from his nostrils, from his mouth, burning coal blazed out of it. Burning coal. Hiyo inaenda kwenye nani, tunaweza kwenye tempest au mara nyingine inaitwa tempest. Unaona? Anakwambia he parted the heaven. Anakwambia he parted the heaven and came down. This is like a poem ambapo unatakiwa ujue that was a chariot iliappear. Yeah? Iliappear before his enemy. Labda unakuta wao wanadhani kwamba mfalme Daudi alikuwa anawezaje kuua Wafilisti 100 au 1,000. Hata Wakristo wao wajiulizaga, wewe unawezaje kuua watu 1,000? Men of war, afu wewe ni mtoto mdogo. Eh? Zamani kulikuwa kuna maveteran, mtu amepigana vita na vita huko kutoka akiwa kijana mdogo miaka 12. Huwezi kumuua huyo. Unaona? Unless kuna spiritual intervention. Anakwambia he parted the heaven and came down, dark cloud were under his feet. That's a chariot. Anakwambia he mounted the cherub and flew. Anakuja to the rescue of King David. Unaona? Anakwambia he soared on the wing of the wind. He made darkness his covering, his canopy around him. Hapo ana describe a chariot. The angels came to rescue King David. Unaona hata wana wa Israeli wakati wanapigana na the Assyrian, an angel came. Sijui aliua kama Assyrian wangapi? Sijui 7,000 au wangapi. One angel. Yeah. Anakwambia he made darkness his cover. Hata the Makabini wakati wanapigana, the angels were there to help them. Yeah? The angels have always been there. Yeah? He teach your hand to war. Kwamba wewe unapokuwa na spiritual power ni sawa na wewe unapo download program kwenye kompyuta ya martial art. Unaona, unapokuwa na spiritual power ni kama vile program inakuwa download, yaani unajua tu martial art naturally. Unaona? Ndio maana wanakuambiaga kwamba kuna ile wanasemaga, lakini kwenye Biblia haipo, kwamba zamani Adam alikuwa anaweza kutumia akili yake kwa 100%. Sasa hivi tunatumia kama 10% tu.
Ukiweza kutumia akili yako 100%, unaweza ukawa unasikia. Kwa mfano, kama kuna video moja niliona jamaa alifanya experiment ya nyuki. Kuna sauti nyuki wanatoa ambazo wewe hujawahi kuisikia mpaka uwe na special vitu unavaa. Yaani nyuki wale walikuwa wanavyolia kama wana communicate.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukiwa unaweza kutumia akili yako 100%, unakuwa unaweza kusikia vitu vingine ambavyo husikii. Unaweza kuwa unaona rangi ambazo huzioni kwa sasa hivi. Unaona? Unaweza kufanya kitu chochote. Kwa mfano kama ukienda kwenye zile nani, kwenye zile aina za spiritual power, ukiingia YouTube tu pale unaenda unaangalia kuna kama telekinesis, uwezo wa kuteleport.
Mm.
Kuna ule uwezo mwingine mtu unakuwa na nguvu. Unaona? Unakuwa na nguvu, unaweza ukanyanyua gari, unaweza ukafanyaje. Hiyo ni pale ubongo wako unapofanya kazi katika full perfection. Actually spiritual power ni vitu ambavyo tunavyo, sema tu tuseme nini?
Samahani bwana, niko barabarani natembea na nilikuwa na cross hapa. Nimeona simu yako hapo stage, lakini narudi huku mtaa gani?
Watu wengi wanapenda kutumia neno kwamba Mungu atawapa his elect spiritual power. Sio atawapa, atafungulia tu ile capacity ya ubongo kuweza kufanya kazi kwa 100%.
Ah, nilikuwa nikuulize, nitaondoka saa 2.
Unaona? Sayansi yake sisi hatujui. Anakwambia out of the brightness of his presence cloud advanced with hailstone and a bolt of lightning. That's a chariot. The Lord thundered from heaven, the voice of the Most High resounded. He shot his arrow and scattered his enemies. Unaona?
Mm.
Great bolt of lightning routed them. The valley of the sea were exposed, the foundation of the earth laid bare. At your rebuke, O Lord, the blast of the breath from your nostril, he reached down from on high and took hold of me. Sikiliza hapo. He reached down from on high and took hold of me.
Mhm.
He drew me out of deep waters. Out of deep waters in trouble. He reached his hand akamchukua. Hiyo ilikuwa inaenda akiwa anapigana ukazidiwa, una teleport unatokea sehemu nyingine. Kama tunavyoonaga movie za Wachina zile zinazoonyesha, ndio maana mimi napenda kuziangalia kwa sababu zinakuwa zinakuonyesha, zinakuweka unakuwa close. Unaona? Na kama kuna msemo mwingine anasema kama ndio maana kwamba maniga wanapenda kuangalia superhero movie. Na unapokuwa unaangalia unakuwa kweli ni character, unakuwa unadhani kama yani unakuwa ni kama wewe.
Mm.
Eh? Ndio hivyo sasa. Mfano kama movie zile za Kichina unaweza kuwa unapigana na mtu
Unapotea.
unapotea. Ndio King David ilivyokuwa inakuwa hivyo sasa. Kwa hiyo pale inakuwa ni chariot inamteleport, inamhamisha, ana dislocate, ana dislocate, ana dislocate. Unaona? Anakwambia he rescued me from my powerful enemy. Ambao amezidiwa hapo sasa. Anakwambia from my foe who were too strong for me. Anakwambia they confronted me in the day of my disaster, but the Lord was my support. He brought me out into the spacious place. Unaona anamtoa hapa anamweka kwenye spacious, ni sehemu kubwa.
Mm.
Unaona? He rescued me because he delighted in me. The Lord has dealt with me according to my righteousness, according to the cleanness of my hand. He has rewarded me, for I have kept the way of the Lord. That's the only thing. Hata sasa hivi unapojitahidi kutunza mambo yote ambayo tumeagizwa kufanya kwa hizi siku za mwisho. Unaona? Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, unakuja hapa nje, kama ni kusoma Biblia unasoma, unasikiliza lessons. Kama kuna kitu unatakiwa ufanye, unafanya kwa uaminifu. Siku utakapokuwa na wewe umekuwa compassed na maadui wengi, you cannot think. Au yaani huwezi kufikiria neno kwa nani solution hapo hapo. The Lord will send help.
Mm.
Unaona? Kama ilivyokuwa kwa King David. That's why tunaitwa the tabernacle of David. Na ndio maana tutaenda kwenye miracles. Yaani kwamba there is no way, yaani there is no other way unaweza ukafikiria utaokokaje kutoka kwenye Jacob trouble bila kuwepo miujiza. Haiwezekani. Ni kitu ambacho kipo impossible. Eh? Mfano wewe umeambiwa kwamba huwezi kununua au kuuza uwe na microchip, utakulaje sasa?
Mm.
Eh? Na Jacob trouble imeandikwa kwenye Biblia.
Mm.
Na Biblia imekwambia behold my servant shall eat.
Mm.
Eh? Sio tutaeat, they shall have merry. Watakuwa na furaha. Tena hapo hapo inaenda kwamba Seven women shall take hold of one man. Eh? Kwa nini? Wanawake wanakufuata wewe kwa sababu wameona nini? Power.
Eh.
Eh? Lili kwa mfano kama Apostle Gabana anakuambia women gravitate to power. Ndio maana hata unapokuwa darasani kale kajamaa kanakoongoza kanaweza kawa hata ni sio ka handsome sana, lakini kila mwanamke anakashobokea.
Mm.
Ile jamaa linalocheza mpira, that's power. Ile jamaa lenye pesa, hiyo ni power. All of this, yani kwamba combination ya hivi vitu vyote ni power. Ndio maana watu wao hawawezi kudefine kwamba wanawake wanapenda nini. Wanawake wanapenda power.
Mm.
Eh? Wanawake wanapenda power. Ndio maana akija hapa mkuu wa wilaya na wewe, akija mwanajeshi anachukua demu wako. Sababu wanawake wanapenda nini sasa? Ukimpa hiki hataki, anataka hiki. Wanawake wanapenda power. Ndio maana sasa hivi wanawake wa Israeli wako lazima wapigane na wewe ukimwongelea tofauti Esau. Kwa sababu Esau ndiye mwenye power na ndicho wanachokiona. Ndio maana mzungu akija hapa anaweza akachukua demu wako. Sio kwamba atamridhisha sana au nini. Ni power. Eh? Wanafuata power ilipo. Anakuambia kwamba women gravitate to power. Eh, na nani na power hapa duniani? Esau. Ndio maana wewe ukiwa mwenyekiti wa mtaa, ukawa balozi au nani, ukawa chifu, ukawa nani, au tu ukawa unaongoza, unaona? Au tu wewe ukawa, au kama uko unatembea barabarani ukawa na muonekano mzuri. Mwanamke anafikiria ninafikiria hapa kutakuwa na hela, kwa ndio maana una muonekano mzuri. Hiyo ni power. Unaona? Superiority ndio wanachokipenda. How we seven women take, kwamba wanawake sababu watashika mwanaume mmoja anasema tutakula nani yetu, tuache tu tuite kwa jina lako. Kama kuna jamaa mmoja likasema sasa hayo si makanisa sasa. Ndio wanapojibuka sema makanisa saba inaenda kwenye utimilifu. Watakuwa wanamwangalia Yesu. Ngoja tuende tukasome pale. Ngoja tuende tukasome ni Isaya 4. Wewe kwenye Jacob Trouble, kwa nini hao wanawake watashika mwanaume mmoja? Kwa sababu wata see that power.
Yanamuonea pole zake.
Unaona? Wataona ile power kwamba this man have power. Unaona? Kwa hiyo ni Isaya 4:1 nakwambia, that day seven women will take hold of one man and say we will eat our own food and provide our own clothes. Kwa hiyo kuna mmoja alikuwa anasema hiyo ni hii inakuwaje ni Yesu sasa? Kwa sababu ukienda kwenye kitabu cha Yohana 6 anakuambia kwamba Yesu atawapa mkate, kwamba nini, kwamba alikuwa anasema kwamba wazee wenu walikula mana jangwani. Alafu akawa anaendelea anasema kwamba akawa anasema kwamba mimi nitawapa chakula cha nini?
Mm.
Cha uzima. Ukienda kusoma ile Yohana. Kwa nini hapa kama sasa huyu mwanaume ni Yesu, kwa nini sasa hao wanawake wanakula chakula chao?
Sawa. Mm.
Hiyo inakuwa ni against mahubiri na maandiko. Unaona? Hichi anakwambia hiki chakula ni neno. Kwamba hiki chakula chetu.
Sasa mtakula neno lenu.
Ndio hapo mimi nilikuwa nashangaa mtakuzaje? Inatakiwa huyu mwanaume ndio akwapa chakula.
Mm.
Ndio logical hapa.
Mm.
Anakwambia kwamba
Betri imeisha.
imezima kabisa.
Ah, inasema nini?
And we eat our own food and provide our own clothes.
Ngoja tuendelee.
Let us be called by our name, take away our disgrace. Unaona? Kuwa called by your name ni ile unachukua jina la mume wako.
Mm.
Unakuwa unaitwa
Ujulikane tu wewe ni mke wa fulani.
hiyo ndio inaenda kwenye ancient manner and custom. Hawaelewi sasa hivi. Kwa nini wanawake saba? Tena saba ilikuwa inaenda kwenye completion. Wanaweza wakawa ni 200.
Mm.
Inategemeana na wewe uko sehemu gani na Mungu amekubariki vipi. Unaweza ukawa ni wanawake 50, hao ni wengi sana. Kwa nini wanawake 50 wanakufaa tu wewe mpumbavu? Hapana. Hiyo ni power. Ngoja tuende kwenye nani? Tuende kwenye Chronicles, kwenye The Mighty Men of David. Tukasome kidogo hii ni historia yetu about the tabernacle of David. Hii ni First Chronicles 11 wanakuambia all Israel came together to David at Hebron and said, we are your own flesh and blood. In the past, even while Saul was king, you were the one who led Israel on their military campaign, and the Lord your God said to you, you will shepherd my people Israel, you will become their ruler. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba Peter alikuwa ni nani?
Mm.
Alikuwa ni King David. When all the elder of Israel has come to King David at Hebron, he made a compact with them at Hebron before the Lord. And And they anointed David king of Israel as the Lord has promised through Samuel. Anakwambia David conquered Jerusalem. Hapo ukienda kwenye 20 kwenye 10 anakwambia David mighty men. This was the chief of David mighty men. They together with all Israel gave his kingship strong support to extend it all over the whole land as the Lord had promised. This is the list of the David mighty men. Jashobeam, a Hachmonite, was chief of the officer. He raised his spear. Spear ni nini? Ni mkuki.
Mm.
Against 300 men whom he killed in one account, in one encounter.
Mm.
Tumia mkuki watu 300. Hawa ndio wale wale manabii waliokuwa wanakuja wanawaua. Actually kwenye huu muda walikuwa ni the mighty men. Unaona? Watu tunaitwa the men of valor. Ndio maana anakuambia strength waga ni spiritual. Ndio maana watu wengi wanaangaliaga vitu on a fleshly level. Kwa kama walipomuona labda wanakuona nabii wakikuangalia wanasema kama mtu akana, lakini ule uwezo tu wa wewe kuvumilia matatizo yote, sababu ndio mambo ambayo walipitia manabii. Unavumilia matatizo yote mpaka unakuwa hauogopi kifo. What kind of man is that? Hao ndio tunaita the mighty men of valor. Hizo nguvu zinaweza zikawa ni spiritual au physical. Unaona? Kwa mfano huwa tunaamini Joabu yule aliyekuwa ni captain wa jeshi la Daudi, yule ndo nani? Ndo the Apostle John aliyeandika kitabu cha the Revelation.
Mm.
Alikuwa ni a mighty man yule Joabu yule. Anakwambia next to him was Eliezer the son of Dodai, jina la Kiila kile, the son of Dodai the Ahohite, one of the three mighty men. He was with David at Pas Dammim when the Philistines gathered them for battle at a place where there was a field full of barley. The troop fled from the Philistines, but they took their stand in the middle of the field. They defeated it and struck the Philistine down, and the Lord brought about the great victory. Kwa hiyo watu wote wana wa Israeli wengine wote wakakimbia, yeye jamaa akabaki.
Mm.
Akaweka ukuta peke yake. Haba. Anakwambia three of the set chief came down to David to the rock at the cave of Adullam, while the band of Philistines was encamped in the valley of Rephaim. At the time David was in the stronghold. And the Philistine garrison was at Bethlehem. David longed for water and said, "Oh, that someone would get me a drink of water from the well near the gate of Bethlehem." So the three broke through the Philistine line, drew water from the well near the gate of Bethlehem, and they carried it back to David. But he refused to drink. Instead, he poured it out before the Lord. "God forbid that I should
Brother, pole na kazi bla.
do this," he said. "Should I drink the blood of this man who went at the risk of their life? Because they risked their life to bring back David could not drink it." Kwa hiyo walikuwa ni watatu.
Mm.
Eh? Anakwambia such were the exploit of three mighty men. Abishai, huyu Abishai alikuwa ni mdogo wake na Joab.
Mhm.
The brother of Joab was chief of the three. He raised his spear against 300 men whom he killed, and so became a famous of the three. He was doubly honored above the three, became their commander, even though he was not included among them. Kwa hiyo kuna walikuwa ni wengi, anasema hawa wametaja tu kwa mfano hapa. Anakwambia Benaiah, the son of Jehoiada, was a valiant fighter from Kabzeel who performed great exploit. He struck down two Moab best men.
Mm.
Ukienda kwenye ameelezea hapa, he also went down into a pit on a snow day and killed a lion. Anakwambia he struck down an Egyptian who was 7.5 feet tall. Although the Egyptian had a spear like a weaver rod in his hand, Benaiah went against him with a club. He snatched the spear from the Egyptian hand and killed him with his own spear. Such were the exploit of Benaiah the son of Jehoiada. Nadhani huyu Benaya aliuawa na Joabu. Ukienda kusoma kwenye historia, Joabu alimuua huyu jamaa, alikuwa anamuonea wivu. Anakuambia he too was as famous as the three mighty men. He was held in greater honor than any of the third, but he was not included among the three, and David put him in charge of the bodyguard. Hapo anaendelea kutaja mighty men wengine, lakini hakutaja nani, hakutaja exploit zao. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo, sijui. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa the tabernacle of David. Ilikuwa hawa the mighty men walikuwa nadhani walikuwa ni 33. Kila mtu alikuwa na mambo yake ambayo alifanya. Unaona, kuna watu wengine waliua watu 300, wengine waliua the whole entire army. Unaona, bila kuogopa, bila kuwa na uoga. Na hivyo ndivyo tutakuwa kwenye Jacob Trap. Au tunasema kwamba tunaita zikikuu. Unaona, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi. Na imeandikwa kwenye kitabu cha Zekaria kwamba the angel of the Lord will be in front of the tabernacle of David. Unaona, anakwambia he that is strong among them, kwamba yule mtu ambaye atakuwa ni strong among the tabernacle of David, he will be like an angel. Na yule ambaye atakuwa ni mzembe kuliko wote atakuwa kama Daudi. Na tumeona Daudi mambo aliyofanya. Unaona? Kwa hiyo tutaishia hapa, tutamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yahoshai Bashem Laka Kadash.
Yahawa Bashem Yahawashi Bashem Laka Kadash.